Mtazamaji wa Jitambue Forums, karibu tena. Kama ilivyo kawaida, leo tumerudi tena, tumekuja kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii yetu. Kwa mfano, tunataka tuangalie zaidi kwenye namna ambavyo mitazamo ya watu inakuwa ina affect maisha yetu, aidha katika njia chanya ama katika njia ambayo ni negative au njia hasi kwa Kiswahili sanifu wanasema, si ndio? He?
Ndio.
Yaani kwa mfano wewe umewahi kukutana na mtu pengine akasema neno juu yako ambalo kwa kiasi fulani likusheki likakupa shida, au sio? Tuko na Madam Vei. Mara ya mwisho tulikuwa naye hapa na leo tuko na baraka za Bwana kuwa naye tena asubuhi ya leo. Madam Vei, karibu sana.
Asante sana.
Aha, aha.
Ninafurahi kuwa na wewe tena kwa mara nyingine tena asubuhi ya leo.
Okay, so kwenye interview ile iliyopita mtu aliniuliza kwani jina lake kamili anaitwa nani?
Vei
Ni Vei. Anataka la Nida.
analitakia nini?
Huwezi jua, labda nakupa dili au unaenda au unaenda kuna nini?
Jina litazuia chochote. Mhm.
Wakitaka jina zaidi wanaenda kwenye kupiga kura.
Eh, waende kwenye NIDA watanipata. By the way, hizo ndo full names zangu.
Atakupata. Yeah, okay.
Mm, ndio.
Asante. Toka last time wiki iliyopita, leo tuko na wewe tena.
Mhm.
How is life so far?
Beautiful.
Yeah.
Life is good.
Yeah, okay.
Mm.
Unafahamu wewe una mchanganyiko wa Kimasai, Kinyarwanda and then umeolewa na Mchaga.
Ndio.
Hizi ni jamii tatu, si ndio?
Ndio. Mm.
How do you fit kwenye hizi jamii tatu zote?
Hamna kufit, ni kuswing, kubalance huku na huko.
Yeah. Una swing, una swingije? Maana najua hizi kila jamii ina mitazamo yake.
Anyway, of course. So hatujatoka kwenye traditional family kiivo. Tuko tuka, of course we have some traditional tunazozifuata. Kwa sababu sasa nimezaliwa Arusha, Sanawari. Clearly jamii yote sisi ni Wamasai. Wengi wetu kabla sasa hivi ndo makabila yamechanganyika, lakini when we were growing up wengi tu walikuwa Wamasai.
Yeah, ni mchanganyiko yamekuja.
So kuna vitu vile vya Kimasai ambavyo vipo ambavyo siwezi ni vitu ambavyo nimekuwa naviona na ni vitu vinaendelea kupractice. Yeah, kwa hiyo hivyo ni vitu vinakuwa kama kwetu labda Wamasai wanapenda nyama, ni kweli. Hata mimi napenda nyama, yani kwa hiyo ni vitu wa kaka zangu kwenda kwenye ile jando, hiyo ni kitu hata lazima lazima waende.
Jando ile. Ah, wameenda so even hata kama umezaliwa mjini.
Ndio wameenda.
Hala.
Kwa hiyo hicho ni kitu na ni still inakuwa practice kwetu kule, ni kitu ambacho ni non negotiable.
It's a natural, yeah.
Hiyo lazima iwe practice.
Yani as long as hiyo ndio inakudefine, imefungamana na your tribe as a Masai.
Hicho ni kitu bado wanakipractice na wanakiheshimu sana na ni muhimu sana.
Yeah, okay. But it's good, eh? Kwa sababu inakufanya kufiti vizuri kwenye jamii, eh?
I think I'm not sure because I feel like wana sababu zao why it's good, wanaamini kwamba inawafanya wawe strong, but I feel like kuna vitu wana instill kwao sometimes ina affect.
Yeah, yeah. Strong. Yeah.
Maana sasa ukiwa mjuaji sana hamna mtu atakaye kusaidia, kwa sababu Wamasai wakishatoka kule they are different.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Yaani mtu unamjua, lakini akishaenda kule kijana akirudi haumwelewi tena, ubabe, ukorofi, kudharau wanawake, hiyo ni given.
Oh, really? Yeah. Lakini watu wanasema we are living in a world of shark, like where shark eats another shark.
Yeah, it's true.
Umeelewa? Mbwa kala mbwa.
Na ni kweli.
Sasa if you are not strong, then unaweza ukaliwa. Si kwa maana kwamba unatafuna minofu, lakini yani there is things kwenye hii dunia ili ku swing around unaweza ukapata shida.
Unfortunately, physical strength is not enough kutoboa kwenye hii dunia. Just because umesema na nguvu nimevumilia, cause they go through that bila ganzi, eh. Kwa hiyo just ile physical pain sawa inakushape, lakini so impact yake sio kama ninavyodhani ni kubwa. Lakini labda walioanzisha they have a point, but I feel like kuna ningekuwa rohoni, ningeongea kwenye ulimwengu wa roho, I feel kuna maneno wanawaambia yanawa affect. Ule ukorofi unakuwa mwingi ambao hauna matokeo mazuri.
Sababu.
Yani nilivyoona yani in my nikiona how they grow up, how they turn out to be. I don't know kwamba hiyo ndo the only reason inayosababisha, lakini mi nakwambia wakishatoka kule they are changed people. Na wengi sijapenda mwisho, sijapenda wanavyokuwa.
Alafu unajua sio wao tu, ni makabila almost yote ya Kitanzania yana hivyo vitu. Kwa mfano hata si kule Ukuriani, eh, we have our nature ambayo tunaamini kwamba if you don't stand by this and this and this, kuna namna hautafiti Kwenye jamii, umenielewa?
Jamii.
Sasa so ukiangalia kwa juujuu somehow inawezekana ikawa ni mbaya unapokutana na makabila mengine kwa sababu hawana, lakini overall kwenye maisha yani kuna vitu vinatokeaga unasema da, hiki nimesolve kwa sababu ya pengine ile misingi niliyotengenezwa. Ni kama mfano anavyosema, yani kwa mfano mtoto aliyesoma primary ya serikali na mtoto aliyesoma English medium, hao ni watu wawili tofauti kwenye jamii, hasa tunapoishi.
English medium. Ndio.
Uwezo wao kung'amua vitu na kila kitu ni tofauti. So anasema kila kitu kina faida na kina hasara zake.
Of course, Ndio nasema so kwamba necessarily ni negative tu na sio kwamba wote wamekuwa wabaya. Yaani mimi anyway ndo nakwambia kama mimi ninavyo observe pale nikiwaona wale vijana ukorofi, yani ule ukiwa mkorofi hauwezi kufundishwa, watu hawatakusaidia, watu hawatakushika mkono, na ule ubabe wanaleteana hata wao kwa wao, which is tofauti ya Wamasai na Wachaga. Wachaga wanashikana, yani kuna vitu vya msingi ni lazima tushikane. Yani amna pride, amna No, yani no pride, yani like hii ni swala la biashara tunafanya, tunakuwa amna hapo katikati kwamba mimi ninavimba, mimi nina nini.
Kama Wahindi.
No, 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 no. Lakini sasa ukivimba sana, oh, kuna vitu utamiss.
Ah, okay. Aha. Thank you so much kwa kutupitisha hapo, kwa kutupita na kutupa kadarasa kadogo Vya Umasaini.
vya Umasaini. Kidogo tu.
So tunaongelea namna ambavyo mitazamo ya watu ina affect kwenye maisha. Wewe kuna maybe kwenye jamii unazoishi au kwenye marafiki zako, is there any au ambayo pengine umewahi kukutana na mitazamo fulani ya jamii fulani ikakuaffect?
Honestly, opinions they might affect you. Hiyo ni different kwa kila mtu kutokana na mapokeo ya mtu. Kuna watu ndo ile mtu anasema na roho ndogo, akiambiwa kitu kinamuaffect kabisa, na kuna wengine tuna roho ngumu, so vitu vyote vinatu affect. Lakini opinions they do matter. Ndo nasema hata maneno are powerful. Opinions, they come out as words, si ndio? Kwa hiyo maneno are very powerful hata kwenye dini, kwenye duniani. Yani mtu anaweza akakwambia neno moja, well, yani umefanya vizuri, likakufanya ukachangamka, yani ukabadilisha mood, yani ukado better. Au wewe, au mtu akakwambia kitu kidogo, labda I'm disappointed, ukaumia. Inategemea na mapokeo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa anakwambia I'm disappointed in a good way, kwamba sijapendezwa na ulichofanya, ikakumotivate kubadilika. Lakini mtu mwingine anaweza akakukondemn, ah, sijui nini nini nini, yani ikakukatisha tamaa, usifanye chochote. Lakini hiyo ni, I think it depends from a person to person, mapokeo, huyo mtu amekwambiaje, hiyo opinion imefanyaje, it could be negative or positive.
Na ni mtu gani anaweza akakwambia kitu labda ukakitafakari kwa upana? Kwa mfano either your friend ambao you cycle around wakati wa kula maisha, au mmeo akikwambia jambo kama hilo labda ambalo pengine mtazamo fulani ambao unaweza ukawa una uperceive negative, ni upi ambaye akikwambia sana jambo labda kati ya hao wawili, either jamii, friends ama your husband, you can somehow either inaweza ikakuuma sana au ikakufanya utafakari mara mbili mbili?
Wote, kila mtu ana nafasi yake. Marafiki ana nafasi yake na mume ana nafasi yake. Ndio nakwambia inategemea hiyo message imekujaje, kwa upendo, imekuja kwa kusimanga, imekuja kwa kukujaribu, I wish you well, na kukwambia hivi kwa sababu nakupenda. Unajua sema bado hiyo bado ni wewe mwenyewe utakavyoipokea. Yaani ndio maana atakavyoitoa na itakavyopokelewa ni vitu viwili tofauti. Lakini as kama hivyo unavyosema, maneno yana power. So coming from as a married woman, katika ninavyoamini katika ulimwengu wa dini na wa roho, my husband has power over me. Kwa hiyo maneno yake they are very important. Yani kwa hiyo hata yeye namwambiaga, you have to watch your words unapomwambia mwenzio, they will manifest. Kwa hiyo yani opinion yake inaweza ikauma zaidi probably, because he has hivyo ana mamlaka juu yangu. Kwa hiyo yeah. And vice versa, hata mimi when the words nazosema mume wako, ndio maana hata tunawaambia watu, mtu anasema mume wake anamkosea, Unamwombea mabaya, unasema sijui yani ameniuzi, sijui ni nini. Unamwombea mabaya baba watoto wako, unamwombea mabaya provider wako. Sawa, amekuuzi wewe personal, lakini ukimwombea akose kazi, asifanikiwe, mabaya yatafanyaje? Unfortunately yatakurudia ndani kwako.
Yanarudi kwako.
Sasa kwa hiyo we have to watch, sijui kama it makes sense kama opinion ndo, lakini that's the point kwamba I think ya mme wako yanakuwa more powerful.
How do you feel labda mmeo akiwa anakuambia maneno ambayo yanakuencourage, especially by the time when you are down?
It feels good.
Really?
It really feels good.
Yeah.
Ukipata support ya mtu wako. Kwa sababu as I told you before, some people wameoana na mahaters wao. Kwa hiyo mtu hajawahi kuambiwa hata positive affirmation kwanzia, yaani siku ndoa ni vita ni vita. Hamna jema. Wewe yeah, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo it affects. Alafu kwa mfano mimi ni mtu ambaye ukiwauliza hata marafiki zangu watasema mimi ni mtu ambaye sijali sana. Lakini mtu anaweza akakwambia maneno maneno maneno. Yani unadhani ujali, lakini kumbe deep down siku moja you break. Yeah, they drain you.
Yanakudrain.
Yani one day you will definitely break psychologically. Yani maneno bwana, sikwambie mtu. No matter how much you think hayana effect.
Yeah.
Especially kama hiyo tuliosema hayo ya watu wa ndani. Haya mengine huku duniani unaweza ukaya ignore.
Yeah. Yeah.
Hayana effect sana.
Yeah.
Lakini sasa pia hizo opinion ndo zinazotusumbua labda kwenye social media sasa hivi.
Yeah.
Ndo hivyo, yani kuna watu wana influence.
Yeah.
Kwa hiyo it depends wewe unabebaje opinions.
Yeah.
But it's okay some kuzi ignore, na lakini nyingine you can't ignore. They will definitely affect you positively or negatively.
Mm. Okay, wanasema there is a way labda either your friends ama nani wanaweza akakwambia maneno alafu kapanic na yakakuumiza yakakupa pressure. For you ukiwa umeshawahi kufanyiwa hivyo na kama ukiambiwa hivyo, how do you go out of that?
Of course ziko pressure za marafiki. Zipo. Hata kuambia tu umenenepa. Mbona umenenepa hivyo? Hicho ni kitu tunasema kila siku, lakini haki ya Mungu ni painful. Kuna ile sisi tunaofanya diet.
Eh.
Umefanya diet wiki 3, wewe umejiona umefanya. Unakutana na mtu, hivi mbona umenenepa? Yani we might even stop diet. Jamani hii diet kumbe mwili takes time. Sometimes mwili unagoma. Sometimes wiki ya 4 ndo matokeo yatatokea. Yani kwa hiyo tunakuwa affected honestly. Yani mtu anaweza kaongea kitu tu, mbona umenenepa? Mbona uko hivi? Mbona unajishaua? Mbona unafanyaje? Ukakaa baadaye mwenyewe, mbona kama au nipunguze kuongea. Yani inaku kama una, yani honestly dunia hii kwanza, sio dunia hapa Tanzania ni rahisi sana kuwa belittled, yani na kufanywa kukaa kuwa contained ukisikiliza maneno ya watu.
Mm. Inaku
Yani yana chance kubwa ya kufanya ukarudi.
mm, mm,
Yani imagine na waimaginigi wasanii wanavyo hizo comment, yani kiangalia na unasema huyu ningekuwa mimi ningezimia labda.
mm.
Unatukanwa, unafanyiwa hivi, unafanyiwa hivi, na kesho you have to show up again better.
Mm, mm, mm. Lakini si kwamba sometimes you also can make people feel free kukuzungumzia in a negative way. Je, mtu anaweza akafanya hivyo? Yani, is it true kwamba mtu anaweza kuwa sababu ya jamii kukuzungumzia in a negative way?
Of course kuna, yani either way people will talk about you either way, iwe negative au iwe positive. Sometimes kweli watu they are just too much, watafanya vitu ambavyo, lakini sasa yani jinsi binadamu tulivyo, mimi ninaweza nikafanya kitu wewe ukakielewa in a positive, huyu akakielewa in a negative way. Wote they will have opinions.
Mm,
Wewe utaona kama nimefanya hicho kitu ku create negative attention, anayeniona positive ataona nifanya. It depends tu, yani it's complicated. Just do you, do you, do you.
mm, mm. Do not deal with na watu.
Eh?
Usideal na watu.
You can deal with them, lakini have limit. Jua kwamba especially kama you are doing the right thing, kina make impact, just focus on it. No.
Speaking of that limit uliosema kwamba to have limit, sometimes unaweza ukakuta labda wewe si una familia ya kwako at home, but also unao mashosti, si ndio, ambao mna yani washikaji wale.
Sana, nao wengi sana.
Sometimes mtu anabeba maudhi yake ya nyumbani anapeleka kwa mashosti, hoping unapata relief, kumbe ndo na wafeed ambayo maneno hayo hayo pengine yanaweza akageuka kama silaha kwako. What do you think is the best way of balancing between your family matters and the friendship matters?
And where as a human being you should stand, either as a mwanamke ama as mwanaume?
I think lazima uwe kuna limit ya what to share. Lazima uagree kuna vitu there's no going back. Sio kila kitu chako unaenda kukishare. Alafu when you are stressed, unaweza ukashare kitu out of stress. Lakini baadaye ukapona ukaona kwa nini nimewambia. Ndio ile unaambiwa usiwaambie labda ndugu zako kwamba mume wako anakutesa. Wewe utamsamehe, lakini ndugu zako hawatafanyaje?
Hawatamsamehe.
Hawatamsamehe. So I think ni vizuri kuwa na kuna vitu kama ndo uende kwenye mti ukalie, uende kanisani ukaongee na Mungu, but I think there should be kuna vitu you can't share even with your family about your husband, your wife. Nadhani ni vizuri kwamba sio kila kitu. You can share some things. Wanasema wanawake wanaishi maisha marefu, tukikaa tunalalamika. Jamani, yaani tunaongea. Ah, mbona wangu hivyo hivyo? Ah, kumbe na wewe hivyo hivyo. Ah, wanaume ndo walivyo. Ah, angalau tunapewa stress, which wanaume most of them, wanaume wengi hawezi kwenda kukubali makosa yao mbele ya wanaume wenzao, ma pride manini, unless limemfika hapa ndo atafanyaje, ataweza kusema, lakini wengi afu sasa ndo atabeba, atapata stress.
Wote mbwa.
Sisi tutaongea, ah, ndio hivyo, kumbe ni wote, ah, unapata amani, kumbe sio huyu wa kwangu tu, basi unacheka. But it depends pia the type ya friends ulionao pia. Kuna watu kweli marafiki zao wanawaamini, wanawahadisia kitu, wanaenda ku wengine wanavigeuza.
So what you're trying to say ni kwamba kama if you want to share, lazima ucalculate madhara, yani lazima ujue.
Yani kuna vitu lazima ujue madhara ya kushare.
Na una share nini.
Don't overshare, don't overshare, don't overshare. Unfortunately sisi hatuna culture ya therapy, but maybe that could help watu wapo wananili ipo, lakini it's not widely practiced, eh? Lakini it's better hata ukashare kwa therapist kuliko
Sasa watu wanasema ukishare kwa therapist nao wanageuka.
nikimwambia mme wangu therapy. Nikimwambia mme wangu kuhusu nataka I want therapy, eti ananiambia acha kuangalia movie. Je, punguza hizo movie za Kiingereza. Hizo sasa punguza movie. Kwa hiyo a professional therapist sidhani kama anaweza kukugeuka honestly. He shouldn't or she shouldn't. Si anasikiliza tu. Kwani wewe mtu akakuseme?
Hatuharibii watu biashara, tunazungumza tu.
Sijawahi ku come across hizo, sijui, sijafuatilia sana how it works, lakini sidhani.
So as a mother, what do you have, what you have to share kwa marafiki and what like you have to reserve?
Sasa nitasema vya reserve nitakuwa nishashare.
Yaani ni vitu gani labda kwenye maisha ukishakuwa labda mama una familia yako, ni vitu gani unajua tunazungumza hivi kwa sababu tunasaidia watu wengi hawana mipaka.
I think kuna udhaifu. Ni kweli. Mipaka.
Na kuna watu wako tofauti tofauti, watu wengi wanaropoka.
Ni kweli. Sasa nadhani kuna madhaifu fulani ya mwenzi wako huwezi kuyataja kabisa. Yaache tu kama yalivyo. Kama, yani kuna udhaifu ile, yani kuna vitu vya ndani vya personal. I think you shouldn't share to anyone. Kaa navyo tu, vibebe. Ndio ile mwambia last time, kuchukuliana, kubebea, ndio hivyo. Sometimes vingine vibebe tu, ondoka navyo. Sio lazima ushare na kila mtu. Ukiona unaumia sana, kushare sio kubaya. Na sio lazima marafiki. You can go kwa kiongozi wako wa dini, kama wa kiroho, kama unaweza kwa mtu yoyote ambaye you are comfortable.
Wa kiroho.
Yeah, your mother, your dad, kama mna mahusiano close.
Kwa mfano zamani watu walikuwa wanaenda kwa mashangazi zao, watoto wa kike, ambao nowadays they are not playing that role.
Shangazi, sijui nini. Sasa watu ni masnitch, yaani unaenda kwa shangazi ndo kama umepewa mic. Shangazi amepewa mic akatoe tangazo. Hapo wanaenda siku hizi wenyewe wasimamizi wa ndoa ni fashion. Kwa zamani ilikuwa naenda kwa msimamizi wangu wa ndoa nikamwelezea. Sasa hivi ui utajipanga bwana, pambana na hali yako.
Unaharibu ajira za watu. Unaharibu ajira za watu.
So yani anyway, nadhani wewe mwenyewe tu uweze kutazama watu ulionao close na uone kama it's worth sharing. There are good people out here watakao kusikiliza na watakao kupa ushauri.
Okay.
Yeah. Kuna watu ambao jana I was reading sijui wapi huko, sijui ni Instagram au TikTok, kwamba mtu wanalalamika wazazi wao wakimwadisia kitu mama kabla hakijafanyika ameshaenda kuwatangazia watu. Wakawa wengi wanasema mimi sitaki kumwambia mamangu kitu siku hizi, nikijenga nyumba anamuita imeshaisha.
Kwa sababu akimwambia inakuwa public info.
Inakuwa public knowledge. Na kuna vitu ambavyo wanasema ukivisema mapema vinakuwa fanyaje? Havitimii.
Havitegemezi.
Ni kweli kuna vitu ukivisema vinakuwa fanyaje? Havitimii.
Lakini hata hivyo siku hizi privacy imekuwa ndogo. Ni nini kinaharibu?
Social media, social media. With social media exposure kubwa.
Okay.
Yani zamani
Yaani watu wamekuwa na roho ndogo. Yaani unajua watu wana overshare.
wana share, overshare. I think it maybe probably ilikuwa hivyo hivyo, ni kwa sababu tu sasa hivi, zamani mimi ningekuwa na shida hapa Arusha, mtu wa Mwanza hawezi kujua nina shida, yaani mpaka nitafute tuongee naye. Lakini sasa hivi nikipata au na raha au nimenunua gari, mtu wa Mwanza hawezi kujua mpaka anione. Lakini leo nikinunua nitapost, aliyeko Marekani, aliyeko wapi. So it's like tunakuwa wote kwenye sehemu moja.
Kwenye sehemu moja, kwenye kiganja kimoja.
Kwa hiyo social media ina mazuri yake, lakini pia imekuja na mambo yake mengi.
So how do we tunalindaje hiyo labda?
It's complicated sasa. Hiyo ni on a personal level. Ni kujifunza tu na kuona tu kwa mifano.
Lasi unaweza ukaanzia kwenye generation yako hapa unatengeneza. Let's say sasa wewe una watoto wao wako na umeshaona hii iko hivi.
Of course lazima tuwafundishe kwamba
How do you unawaendo vipi sasa kwenda kuenendo na hizo ili wasiafektike na hizo?
boundaries ni muhimu. Kuangalia, yani kuna vitu vya kushare, kuna vitu na kushare, vya kushare na kushare. Find a person you trust. Like kama mimi nawaambia wanangu na najitahidi kwamba natamani mwambie kwamba ninavyowafundisha kwa sasa hivi ni wadogo, natamani kila kitu waniambie. Yani napenda, natamani, I hope tukue pamoja, yani waniambie kila kitu, kila kitu.
Wakwambie.
I wish iwe mimi niwe safe zone yao, yani kuliko akamwambia rafiki, ni bora aniambie mimi.
Sio.
Naamini kwamba sitasema, lakini sasa sio watu wote wako kama mimi labda. Ndio hivyo, kuna wamama wengine hawezi kunyamaza, kuna wamama wengine ni mahater wa watoto wao, kuna wamama wengine yani hivyo, familia ziko complicated.
Yeah.
Lakini yani if you have a safe haven ya kwenda kuongea na mtu kama mzazi, dada yako, hivyo it's good.
Okay, so kwa mtazamo wako, mtu anapaswa kuchukua hatua gani ili kuishi kwa amani bila kubebwa na mitazamo ya wengine?
Oh, hiyo yani hiyo it has to be, you have to train yourself honestly. Hicho ni kitu na experience probably kukua, experience, changamoto zitakazosababishwa na kuovershare, changamoto zitakufundisha, zitakuwa mwalimu wako.
In which way?
Changamoto za wengine, observation, yani you have to train yourself kwamba hey, nilisemaga hivi na hivi vikanikuta hivi na hivi, sasa hivi nijifunze kufunga mdomo, sasa hivi nijue limit yangu ya kusema, sasa hivi nijue.
Na is it ni zoezi jepesi kiasi hicho?
Sio jepesi. You have to train with consistency and discipline, just like training your body.
Discipline za kwenye ukubwa huko tumeshakuwa mapapa. How do we go out of that?
It's okay. No, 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 no. There's a room. There's a room. Ni kuamua. Yaani unajua hiyo kichwa chako you can do anything.
Leo unaamuaje hapa na uzee?
Ndio nakwambia.
Imagine umecreate matabia since huko.
So you don't believe people can change?
Hey, kwenye uzee huku. What is the right age mtu anaweza kuchange?
Uzee gani huo? There's no right age. The only thing, the right thing is your mindset. That's the only thing needs to be right. Yaani uniambie age. No, no, no. We've seen people changing. Mi nimeona watu walikuwa sasa no, hizo vitu sio lazima yawe makubwa.
Mpaka tukio likupate.
Kuna ambao kweli, yani kwenye hii situation kuna mawili. Kuna ambao watakuwepo kwenye situation ambazo ni irreversible, hazitorudi.
Yeah.
Watakuwa wameharibu, wameharibu. And then kuna watu Mungu atawapa second chance, third, fourth, watapata chance za kurudi. Kwa mimi I've seen people walevi, mtu mlevi kuanzia na miaka 15, kuanzia sekondari mpaka amefika 35 and he changed.
Not that easy.
It's not easy, lakini I've seen aya, of course, yani mambo yalikuwa magumu but they change, wakajipata, wakasimama, wanakuwa wanaanzisha familia na kuwa stable.
Lazima kuna maelekezo ya daktari.
There's no right time, only right mindset.
Do you know why kidogo inakuwa ngumu kuamini hiyo? Imagine labda people they are getting in relationship kwenye huu kubwa, sawa? And then wanakuja kuseparate because somebody ameshindwa kubadilika. And like, haya matabia ya huyu siyawezi. Kama ingekuwa rahisi hivyo watu wangekuwa na
Sio, yani you have to understand, sijasema ni rahisi but it's possible.
Okay.
Na sasa wanasema the only thing ambacho tunawaka nacho ni change about binadamu.
Yeah.
That's the only thing we are sure of.
Yeah.
Na hata kama mtu yani ndio maana nikwambia uweze kujifunza kwamba hii kujua unapotaka kuoa au kuolewa, labda hii tabia I can live with it. Kwa sababu kuna chances ya 50% ata change au asichange. Kwa hiyo you ready for any. Lakini sasa we take your risk.
Uteke kila kitu. Ni mzigo wako.
It's yani utajua mwenyewe. Lakini just know change ipo pia. You don't believe in miracles.
I've never met one.
Are you sure? Ukute tu ya auoni.
Muujiza pekee Mungu amenipa ni kuishi.
No, you are wewe mwenyewe kuamka asubuhi huoni miujiza ndio saying hujaona hata mmoja. Miracles zipo.
Mi ndio hiyo nasema muujiza pekee ambayo nimeona ni Mungu kuna grand uhai.
Wewe kuna muujiza unaotaka unataka ule utengeneza wewe kichwani, lakini fungua macho, miujiza ipo kila siku.
Nimeshafungua. Au naona sioni.
No, fungua ya ndani. Ah, ya ndani.
Kuna macho mengine.
Kuna macho mengine ya ndani, hayo ndio uyafungue.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo of course opinions zina matter. They affect us every day. Especially zikitoka kwa watu wetu tunawapenda, zinatuumiza.
Kuna hii swali nasema watoto mara nyingi huiga maisha ya wazazi wao.
Ni kweli.
Wewe kama mama unawezaje kuhamasisha watoto wako waishi maisha yao bila kufungwa na mitazamo ya watu?
Ni kweli watoto wanaishi, yani ndio maana wanasema kuna mahali kuna there's a quote inasema kwamba watoto they don't become, hawawi maneno yako, wanakuwa vitendo vyako. Sawa, wote tunatamani watoto wetu wawe better than us. Kuna tabia zetu labda hatuzipendi, natamani mwanangu asikuwe nazo, but unfortunately watoto wanaangalia, they grow up looking at you and eventually they turn to be you. Sasa ndio maana nakwambia natamani kucreate an environment, yani a safe environment for my kids, that I wish.
Yeah, safe one.
Hiyo sasa ina depend na so many another factors.
Like
External, could be external factors kama tulivyosema, shule atakazoenda, watu watakaokutana nao, uwezo wake wa kufikiria aliozaliwa nao huo ambayo you have absolutely zero control. Alafu yani unajua watoto they are their own person. Yani ndio maana mimi na watoto watatu, kila mtu ni their own, yani they are different. Yani nimewazaa mwenyewe, lakini wale watoto ni watoto watatu tofauti.
Kila mtu ana perspective yake. Na umewalea mazingira sawa.
Yani jinsi wanavyo ni wadogo, kwa hiyo wanavyo attend kitu ni vitu tofauti, how they carry themselves ni vitu tofauti, darasani ni watu watatu tofauti, so it means hayo ni malezi matatu tofauti, si ndio?
Why do you think it happened that way? Au ni biological matter ama ni nini?
I think it's Mmezaa watu wawili na nyie tuko watu wawili, kwa hiyo kuna traits atachukua kwa baba ambazo za baba nazo kuna za bibi na za babu. Kwa hiyo nadhani it's more of genetics, alafu sasa na effect za ukuaji huku baadaye za environment.
Ni muunganiko.
I think wote tukiwa tumezaliwa tunazaliwa watu tunaofanana na hizo binafsi, lakini no, watoto wanazaliwa na traits fulani. Hiyo ndio maana huyu ana tabia ya babake mapema tu anaweka, yaani huyu ni baba yake kabisa au huyu ni mama yake, yani at a very, yani hizo ni you have no control, yani hizo zipo hasa ndo tujaribu kuzishape, yani sasa kuziweka disk ndo tujaribu hapo kuzitengenezea. So some will be successful, some won't.
Hivi ni kwa nini inakuwaga rahisi kwa mfano, speaking of hiyo watoto, unaona labda jamii za Wahindi, it is easy to shape their kids in a certain way, alafu sisi tunakuwaga kama tumechanganya changanyiko hivi, yani watoto tunaanza kuwapoteza huku mapema, hatuwapi mitazamo ambayo
Wahindi kwao kitu kilichowabeba, which one thing ambacho Tanzania ina struggle, family. Yani Wahindi kama kuna mahali walijifunza huko, waliowafundisha mababu zao akawapa kitu kizuri, the sense of family. Ukiweza kumanage hapo chini, maana familia ndo mwanzo wa raia wema au raia walioshindikana au raia hawana adabu.
Majambazi.
Uzalendo unaanzia hapa kwenye familia.
Hapo chini.
Familia ndo primary.
Yeah.
So you can, wao walijua kwamba spending time together, yaani mtu hufanyi kitu mwenyewe, kila kitu kina depend familia. Wale kama unawaona kila Jumapili utawakuta wanakula wote, yani ile Jumapili kila mtu lazima, na uzuri wao wanakaa mpaka extended family, dukani wanaenda wote.
Yeah. Kwamba unaweza kukuta nyumbani wako wengi.
I think kuna vitu vimekuwa instilled kwa sababu they even support their people.
Yeah.
Yani Muhindi kununua kitu kwa Mtanzania kabla ya Muhindi mwenzake ni amekosa, yani amekosa kwa Muhindi. Muhindi akiwa kwenye kampuni, tenda zote ni za Wahindi, they support it. I think from the beginning wamekuwa kuna vitu wamekuwa instilled vichwani vyao vinawasaidia, lakini mi nadhani the fact kwamba ile familia, no external forces, kama ukiwaona wao, I think hawaendekezi marafiki, hawaendekezi, yani hawana mahusiano mengine ya nje, yani yale ya ndo muhimu kuliko yoyote. Twende kazini wote, turudi kazini wote, tukachukue mtoto wote, twende tukale chakula wote.
Biashara uzuri wanafanya zote. Nadhani ile inawa hold kwamba you don't have a life out of that, and that makes them maintain wealth yao hapo hapo kwenye familia yao, kwa sababu no external forces.
Na kwetu is different, ndio sisi tumechanganyikiwa.
Kwa kweli it's different. Kuna watu hawamuonagi hata baba yao, yani hawajawahi hata kumuona, yani baba
Hey, unavyoongea hiyo umenigusa mimi.
wapo.
Mara mwisho nimempigia mzee simu sijui it's almost like kama miezi 2 au mwezi.
Ah, unaona? Oh, how? Kwa nini hujaongea? Na sasa unajua sasa ndo let's talk about it. Watu wanaongeaga kwamba kwenye mitandao watalalamika. Watoto wanawajali tu mama, we baba unasomesha mtoto sasa hivi, lakini mwisho wa siku atakuwa wa mama. Kids, they're not stupid. Mahusiano hayajengwi ukubwani, mahusiano yanajengwa na mtu anayespend naye time.
Na wakaribu.
Yaani wewe huwezi kumzoea mtu ambaye anakuja analipa ada anaondoka. Huwezi kumzoea.
Sasa mimi babangu alikuwa rafiki yangu sana.
What happened?
I don't know.
Urafiki umeenda wapi?
I don't know.
Something lazima kimehappen. Wewe hujui hata kuna wababa hata hawajui tarehe ya birthday, anauliza mtoto wako amezaliwa lini, hata hajui. Hospitali mtoto muulize mama, mimi kazi yangu ni kufanyaje?
Muulize mama, muulize mama. Hata Noeli anayo.
Kazi yangu mimi ni kufanyaje? Ni kuwatafutia hela. Sasa you don't spend time with hawa watoto. Hebu niambie, huo urafiki wataujenga lini? Lazima watarudi kwa safe zone yao. Of course naturally watoto wanakuwa sisi wanatutegemea, nile nadhani inaanzia tu huko tumboni, kwa sababu akija hapa mtoto kitu kimevunjika, tuko mimi na baba, atasema mama na mama fanye hivi, mama, yani of course ni natural, lakini ukiwa present father haitamtoka mtoto. Ndio maana sasa hivi we stand by our fathers. I think I like the kizazi hichi baba wamekuwa closer na watoto kuliko kizazi cha nyuma.
Oh, really?
Yeah, I think wana heal. The part of them gonna heal.
Yeah, really?
I swear. Tukienda hata kliniki huko tukijifungua, waume zetu wako na sisi. Sio wote lakini wengi
Wanajitahidi.
wanajitahidi. Yaani mababa wanapeleka watoto hospitali. Vitu hivyo havikuwepo jamani, havikuwepo.
Lakini vilikuwepo zamani, si wababa ndio walikuwa wanabeba.
Hamna.
Wewe sio Masai, kwani Wamasai walikuwa wapeleki?
Hamna. Hamna, hamna, hamna.
Mimi I grew up seeing mzee wangu anampeleka mama huko walikokuwa.
Kliniki.
Na by then sio kliniki, hata hospitalini wakati alikuwa na mimba. Ingawa pia by that time wamama wengi walikuwa wanajifungulia nyumbani.
Of course wako nyumbani.
Yeah. Umeona?
Lakini siku hizi baba wanaamka, wanawapa watoto, mtu anamlisha mtoto wake. Wewe umeona baba yako akimlisha mtoto? Umeona? Wako, yani siku hizi I love the generation. I love kwamba this generation, I think kuanzia millennials wamejitahidi kuwa close na watoto wao. Sio wote lakini wengi wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wadadi taondoa daddy issues.
Sasa me I want you to tell me something. Wakati unaeleza how Wahindi wamefanikiwa ku maintain, ku retain the sense of family togetherness, si ndio?
The sense of family and togetherness.
Ni kwa sababu ya jinsi wamevyo nani. But unakumbuka mwanzoni tulizungumza what Masai they are doing kwa nani vijana kule kwao. What makes it different? Kwa nini ile ya Kimasai ambayo ni ya kwetu sisi tunaiona is like not working, alafu hii ya Wahindi tunaitamani zaidi?
Kwa ile sio familia, it's different. Wakienda kwenye kile inaitwa kibongo.
Kibongo.
Wakienda kwenye ile kitu, they wanawachukua vijana wengi, sio familia wala, wanachukua vijana wa mtaa mzima.
Kibongo. Aha.
Kwa mfano sasa hivi this year watafanya, kwa sababu hawajafanya for 7 years.
Oh, really?
Wanasemaga wanafunga sijui jiwe, kuna mamisimu vitu vyao wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo this year mtaziona nyingi watafanya hizo vitu. Wanachukua tu vijana bado mtaa huu, wanakimbizwa wote huko barabarani, wanafanyishwa hicho kitu. Sio kitu cha muda mrefu unajua? Ni kitu cha muda mfupi.
Yeah.
Kesho wanafanyiwa, kila mtu anakaa kwake, anakaa ndani, anasubiri kupona.
Ah.
Sio kwamba it's a sense of family or together anything.
Is it like tohara ama nini?
Ni tohara.
Ah. Ah, kwa hiyo kule kule ndo wanawafunda.
Wanawafunda. Sasa unfortunately sijui sasa hivi watoto wa sasa hivi watafundwaje, maana kilugha. Maana wanafunda kilugha.
Wanafunda kilugha afu vijana hawajui lugha.
Kwa hiyo mostly wanawachukuaga, wanawapeleka kule. There's some type of wanafanya kama matambiko. Nadhani kuna matambiko yanafanyika.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo wanafanya vile, afu wanarudi nyumbani, mnatahiriwa nyumbani kwenu, kuna mangozi, kuna vitu wanafanya fanya, kuna jinsi inavyoenda. Huko njiani wanatukana tukana, ukiwa hujatahiriwa unatukana tukanwa. Wewe sio mwanaume enough, lakini ukishatahiriwa wewe ni mwanaume.
Ndio hiyo sasa mitazamo, tunarudi ile kwamba ukitahiriwa you real man, ukisipofanyiwa you are not.
Which is not true.
Kwani no, kwani ina make difference kwa sababu tohara is tohara.
What? I make any difference. It does.
You can go in hospital ukatailiwa.
Swala la siku moja linakufanya wanaume wako.
Sikiliza, unaweza kwenda hospitalini ukatailiwa, right?
Wapo wamesoma wengi watu.
And this is the only way ambayo sisi tulikuwa tukipractice toka muda wote. So the good part of it ni kwamba kuna vitu unajengewa, yani ambayo inakupa confidence fulani hivi ya kujitegemea ambayo if you go to hospital huwezi kuipata.
Of course, kwanza unakuwa mdogo, si watoto.
Ehe, kwanza hospitalini mostly unapelekwa mdogo na lakini kidogo.
Sasa swali langu, je, sijafanya research sana about the impact kabisa 100%, lakini nawaza kwamba je, hivi vitu vimefanywa for years and years, kuanzia baba zetu, babu zetu, the same practice haijabadilika hata kitu kimoja. Lakini sasa maisha yamebadilika, aina ya watoto wamebadilika, mazingira yamebadilika. Kweli the same tradition and the same things zinaweza zikawa zinafanya kazi kwa miaka hii kweli?
Kwani si bado Wamasai bado wanaonekana ni watu unique, si ndio?
Are they? Yeah, they are unique.
They are unique. Then what do you think inawafanya wawe unique mpaka sasa hivi kwenye ndio vitu kama hivyo?
Ndio vitu kama hivyo. Okay.
Unaelewa?
Let's agree to disagree. Maybe ina maana.
Eh?
Maybe ina faida.
So mimi nataka tu niambie kitu kimoja as we are discussing, tukirudi nyuma kwenye haya mambo ya mitazamo, namna inavyotu affect kama binadamu, sio? And ni kwa namna gani labda familia fulani inaweza ikajitengea utaratibu wake ukaitofautisha na utaratibu wa jamii fulani katika jamii husika.
Yaani kama
Yaani kwa mfano wewe familia yako wote, ni namna gani inaweza ikajilinda na kujitenga na mitazamo ya jamii ili ikatengeneza kacha yake nzuri ambayo inaweza ikaleta product ya watu ambao they are productive.
kusema ukweli, kusema mnajikinga na mitazamo ni uongo. How can you run from mitazamo? Tutasoma, watoto wataondoka, wataenda boarding, wataenda university, wataenda kazini. Kila hatua wanakutana na vitu tofauti na watu waliokuwa tofauti. The only thing I can do ni kutrain, ni kudo my part and train their mind kuhusu mapokeo. Kwa mfano my firstborn is a very sensitive baby. Kwa hiyo kitu kidogo atakuja ataniambia, mama, yani huyu katupa begi langu. Sije, yani anaumia kitu kidogo. Wakati huyu wa pili angemsukuma huyu angechukua begi lake. Yani unaona watoto ni tofauti. Kwa hiyo daily nitamwambia kwa nini ametupa begi lako? Ah, ameweka sijui kwa nini. Ukamfanyaje? Siku ya kwanza akasema nikanyamaza, nikamwambia usinyamaze, atakurudia tena kukufanyia hivyo. So what you do? Kama kamsemee kwa mwalimu au siku nyingine na wewe mtupie begi lake.
Mmekuwa mbabe.
Juzi akaja kuniambia, na mimi nimetupa na nimemsemea kwa mwalimu, nikamwambia good girl. Kwa sababu binadamu ukiwazoea, you teach people how to treat you.
To treat you, oh.
Kwa hiyo kila siku ukilegea hivyo, kesho atakutupa wewe huko nje. So hivyo. Na ndio nakwambia kama watoto wanatofautiana wote. Kwa hiyo huyu anajiweza kupambana na hii hali. Huyu pia ana strength yake. Huyu ni soft lakini pia kuna mahali yuko very strong kumzidi huyu. Kwa hiyo what we do is to train their mind to hope kwamba mapokeo hayato affect largely in a way kwamba maisha yao yatabadilika just because of opinion. In a way kwamba opinion ya mtu itamfanya ajisqueeze awe mdogo, awe ashindwe kuwa ubora wake. Because kuna watu ambao they were supposed to be big lakini someone opinion ilimrudisha akashindwa hata kuanzisha. Mtu nataka kuanzisha labda biashara ya nguo. He? Kila mtu anauza nguo. Sasa kweli utapata wateja? Hiyo ni kitu kinaweza kumfanya mtu akaahirisha kabisa kuuza nguo. Lakini Kariakoo kuna matajiri wamepangana 500 wanauza kitu hicho hicho and they are successful and rich.
Kitu hicho.
Kwa sababu kila mtu anachaka. Lakini nakwambia mimi unaweza hivi nataka kuanzisha biashara hii, nikakwambia pale watu wako wengi utatoboa. Hiyo ni kwa watu wengine inatosha kabisa. Kwa hiyo what I'll teach them ni mapokeo and to be resilient na vitu ambavyo they believe in. Hicho ndo kitawasaidia. If you believe kwamba hichi kitanitoa, be resilient. Ukifail, you'll try again.
Okay.
Yeah.
And as a woman, how do you fit kwenye jamii ya mitazamo hii? As a woman.
It's complicated.
Tuje hapo sasa.
As a woman, my personal opinion.
As a woman, how do you fit?
Umeniuliza swali gumu sana.
How do you fit?
How do I know?
Kwani wewe mwenyewe how do you fit in those jamii zenye mitazamo? Kwa sababu actually kila siku ipo either
Ipo sana. I'll use the same rules ambazo ningetamani watoto wangu wawe nayo. Kuna ambazo they don't matter at all. I choose kwamba this matter. Watu ambao they have zero impact in my life, Wakiwepo wasipokuwepo hawatanisaidia chochote. Their opinion does not matter. I could listen to them. Opinion yao haimatter. There are days inani affect. There are days na kama nilivyokuambia last time, I made a choice in life kwamba I know this life comes with so many uncertainties. Maisha yanakuja na mavita ya huku na huku na huku. So I just choose my battles. Kuna ambazo nitapigana nazo, kuna ambazo we move.
Zipi kwa mfano unaweza kupambana nazo?
Ambavyo nadhani naweza kuvibadilisha.
Like what?
Swali gumu. Like what? Let me think.
Yaani kwa mfano ni jambo gani mtu anaweza akakufanyia afu kareact hapo hapo?
Ambalo mtu anaweza kwa nini?
Yaani ni jambo gani mtu anaweza akalifanya au anaweza akalitamka juu yako afu kareact hapo hapo? Mi kwa mfano mtu akinifanyia dharau, I cannot take that. Yaani hiyo
Mkuria lazima upanic. Of course hata mi dharau I cannot take. Siwezi kutake dharau and opinions za vitu ambavyo siwezi kubadilisha. Mtu kukwambia labda wewe ni mweusi. Sasa hebu wewe si anakutaka tu maneno, anataka ufanyeje kuhusu weusi wako? Au anataka ufanyeje? Au yani kuna opinion ambazo I don't care honestly. Au kuniambia nibadilishe kitu ambacho hakikuaffect in any way. Hakina effect kwa why should I change?
Ah, okay.
Yeah.
Hivi umeshawahi, is it easy? Hili swali inabidi tu nikuulize kabla hatujamaliza. Is it easy? Mwanamke umeolewa, uko kwenye ndoa yako, ukawa na male friends wa kukutoa out?
It's not easy.
Is it okay?
Not me. It's not okay. It's not okay. That's a complicated topic. Of course, yani kama tunasema kwamba we don't believe, kuna maneno yanasema hamna mahusiano ya hamna urafiki huo wa wanaume na wanawake. So maybe, but you could have colleagues. Like maybe watu tumezoeana. We're not that close, but we can sit and talk. Like labda useme twendeni out with you with friends. You can go. It's okay.
Faida ya kuwa na hiyo ni nini?
Different opinions, different experiences.
Okay. So inakujenga
Wewe.
Inakujenga kuwa imara, kuwa na mitazamo tofauti tofauti na pia yeah, I think boundaries important, lakini having those people, it's like somehow it's okay, inakupa nafasi ya kuji
Boundaries, boundaries. Boundaries are important. It's okay. Sisi ni binadamu. Kuona opinions za watu wengine, views za watu
ingawa kwa partners wetu, hata sisi African it's hard.
ni ngumu.
Umeelewa?
Alafu pia ni kwa kiasi gani, once in a while sawa, lakini labda kila siku kila siku, of course ita raise questions.
Umeelewa? Okay. So tumeongea muda mrefu, right?
Yeah.
Yeah, we have to end this, which is almost a half an hour. Mimi ningependa tu kitu kimoja tufanye. Tumshauri mtu, aidha sana sana mwanamke. How do you fit in the society? Unajua mara nyingi wanasemaga wanawake wako sensitive na wanaruhusu kureceive zaidi. Kwa mfano, unaona mkienda saruni mnaambiwa maneno na vitu kama nini, and then mnavibeba mnakuja, labda you want to practice that kwenye familia zenu. What would you say kwa watu wa aina hiyo, kwa wanawake wa aina hiyo? Ni kwa namna gani wanaweza wakajilinda vyema kwenye hii dunia ambayo imejaa mitazamo tofauti tofauti kutoka kwa ndugu, kutoka kwa jamii, kutoka kwa marafiki, kutoka kwa shughuli zetu tunazofanya? Anywhere. Putting in mind women are sensitive na wanabeba zaidi.
Hii vita ya women are sensitive ambayo tutaifanya next week. It's not true. Men are more sensitive. Women are not sensitive. We are sensitive, lakini in the way sensitive.
You are sensitive and you take it easy.
No.
Mnachukulia. Yani so you don't give up easy.
We were made.
You don't give up kawaida. Yani huwezi kusikia kitu
Sa sio wote, lakini I hear you.
ukakiachilia kwa urahisi. Asilimia kubwa.
I hear you.
Yeah.
Unajua yani hiyo topic ya about women and how they react to things, ni long topic. Hiyo ni ya kuongea siku nyingine.
Yeah, tutaifanya next time.
But yani we were made.
Yeah, okay.
We were created to be like that.
Okay.
Kwa hiyo I understand you. So for point hapa ni kwamba ndo nasema lazima kuwe na boundaries, lazima uwezo wako wa kufikiria kuchuja mambo.
We tumia akili yako. Akili zetu zimebarikiwa, tuna maarifa. Yani just learn to use your brain. Yani tujitahidi. Unajua mimi naonaga watu wengi tumebarikiwa kila kitu, kuna muda tu we refuse to use them. Sasa today I'm telling you, I'm telling anayesikiliza, please, na mimi pia sometimes, let's use our brains. We are blessed na brains zetu. Of course kuna brain tulizozaliwa nazo na kuna external factors ambazo zinatu affect. Kwa hiyo as kama ulivyosema kwamba wanawake ni rahisi kubeba vitu vingi. Please learn kubeba, learn watu ambao they don't matter in your life, opinion yao is ku affect people who don't matter. You can, unaweza ukasikiliza mtu lakini jitahidi kuchuja, hili linanifaa, hili lina work kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, hili lina matokeo gani kwangu. I think ukichambua, because this is a personal thing. Na it's a personal thing, mtu na experience yake hivyo. Kuna wale watu wakiambiwa tu kitu
wanaripuka,
Na kuna ambao wana just stay calm.
wana kifua kidogo.
There is power in staying calm. Alafu hicho kitu kikisikia, take time. Yaani akili ya ukiwa unasikia kitu na after weeks, after a week inakuwa kimeshachujika ya.
Relax, yeah. Go give time.
And chuja just na what works for huyu haita work kwangu.
Chuja, kuwa na kifua, mvumilivu.
What works for mume wa huyu haita work kwa mume wangu, kwa watoto wangu, depends on so many other factors ambazo tuko tofauti. Yeah.
Life is good ukiwa na kifua, si ndio?
Yeah, it's good, lakini pia ndo nakwambia ni kupata mtu sahihi wa kushare naye. Sometimes mambo yanakuwa heavy, usije ukaanguka.
Mengi.
Watu wanatembea, watu wamelala hawajaamka, especially men.
Wacha we. Wacha.
Yani wapo ambao watu lately kama miaka hii mitatu nimekuwa nikisikia watu wamelala hawajaamka au wamekaa kwenye kiti, amekaa ofisini ameamka. So, heavy. Kwa hiyo there's nothing wrong ukipata mtu wa kushare naye.
Usibebe mizigo, there is nothing wrong ukipata mtu wa kushare naye.
Boundaries tu.
Kuwa na mipaka, usiruhusu jamii ikuamlie, amua maisha yako mwenyewe.
What works for you.
Ndo darasa kubwa la leo tumejifunza, si ndio?
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Jitambue Forum, mpaka next time tunashukuru. Nyuma ya kamera yuko Tongoi Master Mtumbaya anayezoeza hizi kazi. Nilikuwa na Madam Vei. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel zetu ili kila siku uendelee kupata vitu vizuri. Is there anything you want to tell them?
Muwe na wiki njema.
Asante. Bye.
Bye.